Bwana Yesu asifiwe tena. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wa thamani sana wa Mungu. Mungu anawapenda. Jioni ya leo nipo hapa kukutia moyo ya kwamba Yesu anakupenda. Na kwa sababu imempendeza Mungu ya kwamba tuwepo kila siku, na kwa sababu ya upendo wake nasi hatuachi na hatutoacha hata siku moja kuzinena habari zake. Kama kawaida, mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji na mhubiri Emanuel Mwashuya. Leo imempendeza Mungu ya kwamba tuwe na somo zuri sana. Asante wewe ambaye umeendelea kunifuatilia katika vipindi vyote vilivyopita, na saizi tupo katika somo jingine tena ambalo ni somo la muhimu sana katika maisha yako wewe na mimi. Litakusaidia, litakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mahala pamoja kwenda mahala pengine, hatua moja ya kiroho kwenda hatua nyingine ya kiroho. Unatambua tuko duniani tunaishi. Sasa kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba unayetupenda na kutujali, asante kwa ajili ya watu wako hawa ambao naenda kusema nao kupitia somo hili. Wewe Mungu kaseme, mimi nikapungue, wewe ukaongezeke. Kile nitakachokisema nisikiseme kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Jioni ya leo kuna somo ambalo Mungu amenipa, Roho Mtakatifu akawa amenisemesha. Nimesikia kulizungumza neno hili pamoja na wewe. Leo tutaangalia somo lenye kichwa kinachosema kumpa Yesu nafasi katika maisha yako ukijiandaa kwa wakati ujao. Kumpa Yesu nafasi katika maisha yako ukijiandaa kwa maisha yajao au wakati ujao. Unajua, kama mwanadamu, mimi najua wewe ni mwanadamu kama mimi, una mahitaji, una shida mbalimbali, unatamani kutimiza vitu fulani katika maisha yako. Na si hivyo tu, pia ni mtu ambaye una shauku fulani Mungu kukutana na wewe. Na kwa sababu hiyo basi imetupasa kujikumbusha maisha tuliyo nayo duniani, ya kwamba kwa nini tupo duniani. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, inatakiwa ujiulize kwa nini uko duniani. Kwa nini Mungu alikuumba? Kwa nini Mungu alikufanya tena kwa mfano wake na kwa sura yake? Kwa nini Mungu alikuumba? Unatakiwa uelewe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Mungu kumuumba mwanadamu, alimuumba kwa utukufu wake mwenyewe. Na lengo la Mungu kumuumba mwanadamu kwa utukufu wake ni kwa ajili ya kumfanyia ibada. Ina maana Mungu alikuumba wewe kwa ajili ya kumfanyia ibada. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba dhambi ikaingia duniani. Baada ya dhambi kuingia duniani, mambo yakaharibika, dunia ikaharibika, mambo yakabadilika. Lile lengo la Mungu kukuumba mwanadamu likabadilika, kwa sababu dunia imeshachafuliwa na dhambi. Sasa mwanadamu akawa ameingia katika anguko la dhambi. Lile anguko la dhambi likabadilisha mambo katika maisha yake. Na kwa sababu lilibadilisha mambo katika maisha yake, akawa amepotea. Kile kitendo cha Mungu kumfukuza katika bustani ya Edeni, maana yake ni kwamba mwanadamu akawa amejitenga na uso wa Mungu. Sasa Mungu ni mwenye upendo sana, kwa sababu alimuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake, akaanza kutafuta namna ya kumrejesha huyu mwanadamu awe karibu na yeye. Yalitokea mambo mengi sana hapo katikati, lakini hadi tunakuja kukuta mahali Yesu Kristo anatumwa duniani kwa ajili ya kuokoa wanadamu waliopotea katika ile bustani ya Edeni, watoke kule wawe sawasawa na Mungu wao. Sasa Yesu akasulubishwa, akafa kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. Baada ya hapo akafufuka. Sasa ni jukumu letu sisi kumsogelea yeye. Haleluya, mtu wa Mungu.
Ni jukumu lako wewe kumsogelea yeye, kwa sababu yeye yuko mlango uko wazi, anasema ninasimama mlangoni ninabisha hodi. Sasa huyu ndio ninayetaka nizungumze habari zake, ambaye yeye alijitoa maisha yake kwa ajili yako. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, alijitolea maisha yake ili mimi na wewe tupone. Sasa huyu ndiyo wa kumpa nafasi. Wewe mwenyewe unaelewa katika dunia tunayoishi kuna watu ambao wanajitolea maisha yao kwa ajili yetu, na watu hao wamekuwa ni watu wa baraka sana. Najua kila mtu anapendwa kusaidiwa, na the way mtu anapokusaidia ndivyo ambavyo unaendelea kuwa karibu na yeye. Mtu anapokusaidia ndipo ambapo undugu unaendelea kukolea, upendo wako unaendelea kukolea, unaendelea kumpenda isivyo kawaida. Sasa Yesu Kristo anatamani tumpe nafasi katika maisha yetu. Ngoja nikwambie, inawezekana umezipa mali kipaumbele, inawezekana umeipa kazi yako kipaumbele, inawezekana kipaumbele kipo katika familia, kipaumbele kipo katika shughuli za hapa na pale ili ujipatie kipato kwa ajili ya familia. Inawezekana kipaumbele chako kipo kwa mambo fulani. Wengine vipaumbele vyao vipo katika mipira, wengine vipaumbele vyao vipo katika kuangalia movies, wengine kucheza magemu, wengine kwa wake zao, wengine vilingeni, wengine kucheza bao, wengine kuplay gaming, wengine, kila mtu yupo na kipaumbele chake. Lakini leo nimekuletea kipaumbele cha kwanza katika maisha yako, ambacho hicho inatakiwa utembee nacho popote ulipo, inatakiwa utembee nacho. Chochote unachokifanya inatakiwa ujue kwamba mimi kipaumbele changu ni hiki. Nataka nikwambie leo ya kwamba unatakiwa kumpa Yesu nafasi katika maisha yako. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Na kwa nini umpe Yesu nafasi katika maisha yako? Tutaangalia katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Sasa kabla sijasoma maandiko haya, naomba nikupe kuna mtazamo natamani nikupe hapa. Ukisoma kitabu hiki, ngoja nisome kabisa. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 5 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai. Oh my God. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Mstari wa 3, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mstari wa 4, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Nitarudia huu mstari. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Mstari wa 5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami anasema nami nitakiri, nami Nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na masikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Hili ni neno lililotoka katika kinywa cha Mungu. Kabla sijaendelea mbele, nikupe utangulizi wa somo hili uweze kuelewa. Mwandishi wa kitabu hiki anatambulika kama Yohana, Mtume Yohana. Ukisoma sura ya kwanza ya kitabu hiki na mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hiyo kitabu hiki, mwandishi wa kitabu hiki anajulikana kama Yohana, na kiliandikwa kipindi kile Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, na kiliandikwa katika mwaka, inakadiriwa kuandikwa katika mwaka wa 90 hadi 95 baada ya Kristo. Na kwa nini kitabu hiki kiliandikwa? Ufunuo huu wa Yesu Kristo uliotolewa kwa Yohana na Mungu ilikuwa kuonyesha watumishi wake mambo ambayo lazima yatukie upesi. Kumbuka ya kwamba kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha unabii katika Agano Jipya. Kinaeleza, na siku zote kitabu mambo ya unabii yanaeleza nyakati zilizopita, wakati uliopo na wakati ujao. Sasa kati ya mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ni kwamba Ufunuo wa Yohana kitabu kizima, ni kwamba lengo kubwa la uandishi wa kitabu hiki ni kwamba Yesu Kristo alitaka kumfunulia mtumishi wake Yohana mambo yatakayotukia upesi, mambo yatakayotokea hivi karibuni. Kitabu hiki kimejaa mafumbo kuhusu mambo yajayo. Ni onyo la mwisho ya kwamba ulimwengu hakika utaishi na hukumu itakuwa, na hukumu itakuwepo lazima katika yale mambo yajayo. Sasa lakini pia wakati naendelea kukisoma kitabu hiki, ikanipa mtazamo mdogo wa mbinguni na utukufu wote unaoongojea wale wanaoweka mavazi yao meupe kama tulivyosoma. Ufunuo unatupeleka moja kwa moja katika ziki kuu pamoja na ole. Katika zile ole kuna moto wa mwisho ambao wasioamini wote watakabili kwa umilele. Pia kitabu kinaelezea anguko la shetani na adhabu ambayo yeye na malaika wake wanaelekea. Pia tunaonyeshwa wajibu wa viumbe vyote na malaika wa mbinguni na ahadi za watakatifu ambao wataishi milele pamoja na Yesu Kristo katika Yerusalemu mpya. Kumbuka Bwana yupo anafanya mbingu mpya na nchi mpya. Sasa katika Yerusalemu mpya, baada ya yote kuisha, baada ya ziki za dunia kuisha, watakatifu wote wataishi na Bwana katika Yerusalemu mpya. Haleluya. Naomba unielewe mtu wa Mungu. Naomba unielewe sana. Lakini pia kama Yohana anavyoeleza, na sisi pia huona ni vigumu kueleza yale tunayoyasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kwa sababu ni kitabu kilichojaa mafumbo mengi, na wahubiri wengi wanakimbia kuhubiri kitabu hichi kwa sababu kimejaa mafumbo mengi. Bila uwezo wa Roho Mtakatifu hauwezi kueleza, hauwezi kufundisha chochote. Na wengine wameenda nje, wameshindwa kutumia zile kanuni za kutafsiri maandiko, wakatafsiri uongo. Sasa hermeneutics na homiletics ndizo zinazohusika hapa ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maelezo juu ya maono ambayo yanatangaza kwa ajili yetu siku za mwisho kabla ya kurudi kwa Kristo na kuingizwa kwa mbingu mpya na dunia mpya au nchi mpya. Ufunuo unaanza, Ufunuo Yesu anaanza kufunua mambo kwa barua kwa makanisa saba yaliyokuwepo katika Asia Ndogo. Kisha anaendelea kufunua mfululizo wa maangamizi yaliyoaminiwa juu ya nchi, alama ya mnyama 666 ya mpinga Kristo, vita kuu ya Har-Magedoni inaelezewa pia, lakini kufungwa kwa shetani ile miaka 1000 unaelezewa katika kitabu hiki. Lakini pia ufalme wa Bwana, hukumu ya kiti cha enzi cheupe na asili ya mji wa milele wa Mungu. Unabii kuhusu Yesu Kristo unatimizwa na wito wa kumalizia kwa ubwana wake, yani ule ukuu wake unatuhakikishia pia ya kwamba yeye atarudi hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi pia wamekuwa wakisoma hawaelewi, lakini pia hiki kitabu huwa katika hii sura ya tatu au kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana pia kina viunganishi fulani katika vitabu vya unabii, hasa hasa nyakati vile vitabu vya Agano la Kale. Mfano kwa kama kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 27 kinaeleza habari ya mpinga Kristo ya kuwa atatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo hayo yamekuwa yametimilishwa katika Danieli sura ya 9 mstari wa 27 yametimilishwa katika Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Nje ya ufunuo huo kuna mifano mbalimbali dhahiri ambayo inaelezea kwa habari ya sura hii ya tatu. Kwa mfano kuna Danieli sura ya 7 hadi sura ya 12, Isaya sura ya 24 na 27, Ezekieli sura ya 37 na hadi ya 30 na ya 41. Sasa kwa utangulizi huu naona utakuwa umeshapata picha sasa. Sasa hapa tunarudi katika muktadha wa andiko letu. Tunaona ni kitu gani Yesu alikuwa anajaribu kukifunua kwa Yohana. Kitu cha kwanza tunaona barua hii imeandikwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Barua imeandikwa kwa kanisa. Kanisa ni nani? Imeandikwa kwa kanisa la Sardi. Maana yake wameandikiwa watu wa Sardi. Sijui kama unanielewa vizuri mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri. Barua hii inaanza na kusema na kwa malaika walioko Sardi. Maana nyingine ingesema na kwa watu walioko Sardi. Anaendelea kueleza, kuna mambo kadha wa kadha ameeleza pale. Na kwa malaika walioko, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kwamba kanisa la Sardi ni kanisa ambalo inaonekana Mungu alilipenda sana hadi kulitumia malaika kuzungumza juu ya kanisa hilo. Ina maana kulikuwa na upendo fulani, na ndio maana pale anasema kwamba ninayajua matendo yako na ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Ina maana Bwana alikuwa anayajua matendo ya lile kanisa. Bwana alikuwa anajua jinsi ambavyo watu walikuwa wanaenenda katika taifa la Sardi, katika kanisa la Sardi, na ndio maana analiandikia. Alijaribisha kulinganisha ulinganifu wa matendo ya mwanzo na ulinganifu wa matendo ambayo alikuwa anaishi kwa wakati ule. Bwana akaona watu hawa wameharibika, kanisa hili limeharibika, kanisa hili si kanisa la kawaida, watu hawa si wale watu niliowazoea. Kwa sababu yeye ni mwenye upendo, akaamua kutuma wajumbe, akaamua kutuma malaika juu ya kanisa la Sardi, kati ya yale makanisa saba yaliyokuwa katika Asia Ndogo, na hili kanisa la Sardi lilikuwepo. Anaendelea kuambia, ninayajua matendo yako, ya kwamba unalo jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa. Maana yake ni nini? Ina maana kanisa la Sardi lilikuwa linaonekana kwa nje ni zuri, Walikuwa wanaonekana ni watu ambao wamejawa na nguvu za Mungu. Popote wanapotembea wanaonekana wamejawa na nguvu za Mungu. Watu wanapoona wanaonekana wamejawa na nguvu za Mungu, wanaonekana ni watakatifu, wanaonekana ni watu ambao wako very connected na Mungu. Lakini Mungu yeye alitazama, maana yeye anaangalia ndani, yeye haangalii nje kama watu waangaliavyo. Anawaangalia pamoja na matendo yao, anawaambia ninayajua matendo yako ya kwamba unalo jina la kuwa hai nawe ndani umekufa. Inawezekana hata wewe unalo jina la kuwa hai, lakini ndani yako umekufa. Inawezekana unalo jina la kuwa hai, mtu wa Mungu, unajiita umeokoka, na kweli mtu tukikuona tunaona kweli huyu ni mwenda mbinguni pamoja nasi, tunakuona kweli huyu ameamua kwenda mbinguni, lakini Mungu yeye ndiye anayekujua. Bwana yeye ndiye anayejua maisha yako, yeye ndiye anayejua upendo wa kwanza, yeye ndiye anayejua jinsi gani ulivyokuwa na saizi ulipo. Yeye anatambua hatua zako tangia mwanzo ulipoanza hadi saizi ulipo. Ninataka nikwambie hata wewe leo ni lazima umpe Yesu nafasi ndani yako. Yeye anayejua maisha yako, yeye anayejua jinsi ulivyo, yeye ambaye anatutambua tunapokuwa sawa anatujua, ambapo hatupo sawa pia hatuelewi. Na ndio maana naliambia kanisa, kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Anasema katika Wakorinto ya kwamba hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai na ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Maana yake wewe umefanyika kuwa kanisa la Bwana. Yeye anakujua, yeye anayajua matendo yako, yeye anakujua tangia mwanzo hadi mwisho. Maana yeye ni Mungu ambaye anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Yeye ni Mungu ambaye anakujua kabla hujazaliwa, alikujua ulipozaliwa anakutambua, hadi leo anakutambua. Lakini anaendelea kuliambia hili kanisa, anasema ya kwamba uwe wa kukesha. Sikiliza, ameliambia ya kwamba unalo jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa. Lakini katika mazungumzo yake anatoa onyo. Hili ni onyo, sikiliza, hili ni onyo. Amewapa tatizo. Sikiliza, amewapa tatizo ya kwamba anayajua matendo yao, hawakuwa kama jinsi ambavyo amewazoea, wanaenenda tofauti na vile ambavyo aliwazoea. Na ndio maana anawaambia ya kwamba unalo jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa. Hilo ni tatizo. Jina la kuwa hai lipo, lakini ndani yao wamekufa. Hilo ni tatizo, mtu wa Mungu. Lakini anatoa solution. Solution ni kwamba kwa sababu wanalo jina la kuwa hai, moto umezimika, ili lile jina liendelee kuwa hai ndani yao, inatakiwa wafanye nini? Anatoa katika mstari wa pili, anasema kwamba uwe mwenye kukesha. Haleluya! Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Ina maana hao watu wanaonekana walikuwa na kauhai kadogo. Sasa nawaambia ya kwamba uwe mwenye kukesha, mtu wa Mungu, ukayaimarishe mambo yaliyosalia ambayo yanataka kufa. Ina maana bado hayajafa, yanataka kufa. Anasema maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Vile unavyoishi, vile unavyoenenda, mtu wa Mungu, Bwana anakupima, Bwana anakujua matendo yako kama yametimilika, yeye anayajua. Na ndio maana analiambia kanisa, anasema ya kwamba ukayaimarishe mambo ambayo yanataka kufa, mambo yaliyosalia, kwa maana sikuyaona matendo yako kama yametimilika mbele za Mungu. Wewe unajua maisha yako, unayajua. Sisi hatuwezi tukajua. Mchungaji wako hawezi akajua, rafiki yako hawezi akajua, jirani yako hawezi akajua, hamna mtu ambaye anaweza akajua. Lakini leo ninakupa ujumbe huu ya kwamba Bwana anatamani ya kwamba uitambue nafasi, umpe yeye nafasi katika maisha yako. Lakini anamwambia ya kwamba basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia. Wewe Unakumbuka siku ulipopokea upendo wa Bwana, siku ulipopokea ile neema, siku ulipopokea ule wokovu, siku ambayo ulipokea zile habari njema. Ukumbuke ule upendo uliokuwa nao, ukumbuke jinsi ulivyozisikia habari zile ambavyo walipokuhubiria. Anasema uyashike hayo na kutubu. Maana yake nini? Pale ambapo umeanguka, pale ambapo jina hilo unalo jina la kuwa hai, lakini ndani yako umekufa. Anasema ukumbuke jinsi ulivyokuwa mwanzo. Ukishakumbuka jinsi ulivyokuwa mwanzo, zeni ukatubu. Anasema tena, anatoa onyo lingine, anasema walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako. Mtumishi wa Mungu, wewe ndio unayejua, wewe ndio unayejua. Lakini anasema kwamba pamoja na hayo yote, anasema lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Oh my God. Nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Sifa ya kanisa hili, kuna watu ndani walikuwa ni watu wasiofaa, mavazi machafu, na watu watakatifu, watu ambao wanampendeza Bwana. Katika mstari wa 4 anasema nao watakwenda pamoja naye hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili, kwa kuwa wamestahili. Jioni hii ya leo ninatamani wewe ukawe ni mmoja wa wale ambao watakuwa wamevaa mavazi meupe, ambao watastahili. Ninatamani mtumishi wa Mungu, Bwana akakuinue ukatembee naye kwa sababu ya utakatifu. Anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami anasema nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Sikiliza nikwambie, oh, lazima ufike wakati uelewe ya kwamba imekupasa kutengeneza mambo ya nyumbani mwako, kutengeneza mambo ya nyumbani mwako, kwa sababu haujui siku wala saa. Yesu lazima awe na nafasi katika maisha yako. Yesu lazima awe na nafasi katika maisha yako. Unajua, kwa upendo wa Mungu, Mungu analionya kanisa la Sardi au watu wa Sardi katika mambo ya msingi sana. Ngoja nikwambie, katika mstari huu tuliosoma kuna kitu nataka nikwambie. Kuna mambo ya msingi ambayo ni ya kuzingatia. Katika mstari wa 3 sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza, anazungumzia habari ya nyota saba. Zile nyota saba ni malaika au wajumbe wa yale makanisa saba, na kila nyota inawakilisha ujumbe wa kanisa mojawapo. Maana yake nimekwambia wewe ni kanisa la Bwana. Unapokuwepo wewe mtu wa Mungu, kuna malaika yupo kwa ajili yako, kuna malaika yupo kwa ajili yako, kuna malaika yupo kwa ajili yako ambaye Bwana amemtuma juu yako. Yupo malaika kwa ajili yako. Lakini kuna mstari wa 4 amezungumza habari ya mavazi machafu. Mavazi machafu inaashiria hali ya dhambi, hali ya uharibifu, matendo yasiyo na adili, matendo yasiyokuwa na haki, ni ishara ya uchafu wa kiroho na kimaadili. Ina maana watu hao mavazi machafu, ukisikiliza hilo neno, maana watu hao wameharibika, watu hao hawafai. Oh, nataka nikwambie leo mtumishi wa Mungu, mpe Yesu nafasi, kwa sababu kuna nyakati zinakuja za hatari, kuna nyakati za hatari zinakuja. Yeye anakujua, mpe nafasi yeye anayekujua, mpe nafasi ya kumwabudu yeye anayekujua. Yesu anakujua kuliko ujijuavyo, yeye anakujua kuliko ujijuavyo, anakujua kuliko mali zako, anakujua kuliko marafiki zako, anakujua kuliko mke wako, anakujua kuliko yeyote yule. Mpe nafasi, maana yeye anayajua matendo yako, na unalo jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa, wewe unajijua. Unalo jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa, wewe unajijua. Leo anaonya, anakukumbusha ya kwamba katika matendo yako ukakeshe, ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Yapo mambo yaliyosalia, yaimarishe Hayo yaliyosalia yaimarishe hayo, yaliyosalia yaimarishe hayo, yanayotaka kufa kwa jina la Yesu yaimarishe, yaimarishe, kwa sababu matendo yako hayajatimilika mbele za Bwana. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, nakwambia kwa jina la Yesu, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Kumbuka ule upendo wa kwanza ulipompokea Bwana. Kumbuka vile ulivyokuwa mwanzo. Sema uelewi, kuna mahali umejiingiza hukustahili kuingia hapo. Kuna hali unaipitia hukustahili kuipitia hiyo. Kuna dhambi unazitenda hukustahili kuzitenda. Nakwambia ukumbuke ule upendo wa Bwana, ule upendo wa Bwana ukakuweke sawa na Bwana. Yeye ni Mungu mwenye huruma na mwenye upendo. Unaporudi kwake anakukumbatia, unaporudi kwake anakukumbatia, maana yeye ni Mungu wa utukufu, yeye ni Mungu wa utakatifu. Anapenda watu wake wawe watakatifu, anapenda watoto wake wawe watakatifu. Wewe ni kanisa, na Bwana anasihi, na Bwana anakuonya, na mimi nimesimama kama mjumbe tu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 20 anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Mimi ni mjumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu, mpatanishwe na Mungu. Yale matendo yako yaliyokuwa mwanzo, ulienenda kwa unyenyekevu mara ya kwanza, ulipopokea ule wokovu, ulienenda kwa utakatifu. Dhambi kwako ulikuwa unaiona kama mwiko, dhambi kwako ulikuwa unaiogopa, lakini baada ya kuzoea wokovu, baada ya kukutana na mambo fulani, umesahau ule upendo, umesahau ule upendo. Mtumishi wa Mungu, leo Bwana anasema na wewe, mpe nafasi. Maana yake nini unapompa Bwana nafasi? Bwana anaenda kubadilisha kila kitu. Jesus will change you. He will renew you. He will reform you. He will regenerate you. Anachotamani ubadilike, hataki upotee. Ndio maana unasikia wahubiri wanahubiri kwa habari ya neno, maredioni, televisheni, magazetini, makanisani, wainjilisti tunapiga kelele. O, nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, acha dhambi unazozifanya. Wewe unayezini, acha uzinzi. Wewe unayeiba, acha kuiba. Wewe unayekula rushwa, acha kula rushwa, mtu wa Mungu. Wewe unayedanganya, acha uongo. Unayesengenya, acha masengenyo. Wewe ambaye unafanya mambo yasiyofaa, mlevi, acha ulevi. Binti, acha uasherati. Acha kutembea na kila mwanaume wewe. Acha kutembea na waume za watu. Acha kutembea na wake za watu, kijana mwenzangu. Acha, acha. Bwana analijua njia na anakutambua, anayatambua matendo yako ya kwamba bado hayajatimilika mbele zake. Leo ninakwambia na kukusihi kwa rehema zake Bwana ya kwamba rudi, unalo jina la kuwa hai. Rudi ukeshe, uombe ili utimilike mbele za Bwana, uyatengeneze yale yaliyosalia, yale ambayo yanakaribia kufa. Bwana anatamani uyatengeneze. Ninakusihi kwa rehema zake Mungu. Yeye ni Mungu mwenye upendo, yeye ni Mungu mwingi wa rehema, yeye ni Mungu mwenye neema, yupo tayari kukupokea. Haijalishi umetoa mimba ngapi, haijalishi umeloga watu wangapi, haijalishi umesengenya watu wangapi, haijalishi umedanganya mara ngapi, haijalishi umeanguka katika dhambi ya uzinzi mara ngapi. Leo ninakwambia ya kwamba anatamani uamke ukakeshe na kuyaimarisha mambo ya nyumbani mwako, ili ukawe ni mmoja wa wale ambao watayavaa mavazi meupe wakawa pamoja na Bwana katika Yerusalemu mpya, ili Bwana akakukiri. Rudi uko uliko wewe, maana ipo jehanamu ya moto, ipo jehanamu ya moto kama utotubu, ipo jehanamu ya moto inakusubiri, ipo jehanamu. Oya makashata, ninakusihi kwa rehema zake Mungu. Oh, ninakusihi mtumishi wa Mungu aliye hai, hata wewe mtumishi unanisikiliza, oya makata kukikanda.
Bwana anakuhitaji kama ulivyo, hivyo hivyo ulivyo. Haijalishi umetumia neno la Mungu pasipo uhalali kiasi gani, lakini njoo kwa Yesu. Anayajua matendo yako. Na wewe ambaye bado hujampokea Bwana, analijua yeye, anajua, maana amekuumba yeye. Ukishakuja kwake anakufanya kuwa mpya. Ya kale yote yanapita, sasa unakuwa mpya. Ya kale yote yanasahaulika, unakuwa mpya ndani ya Kristo. Bwana amekukumbusha leo, umpe yeye nafasi. Kila utakapotembea anatamani umpe yeye nafasi. Kila utakachokifanya umpe nafasi Yesu. Ukikumbuka wakati ujao, nakwambia uzinzi hautaufanya tena. Ukikumbuka wakati ujao, ninakwambia hautodanganya tena. Kaka, ninakwambia ukikumbuka wakati ujao, ukikumbuka ile jehanamu, ukikumbuka ule moto wa milele, ukikumbuka wale funza walao, ninakwambia hivyo ulivyo, matendo unayoyafanya hayo hautayafanya tena, kwa sababu kule ni kunatisha. Ile jehanamu ya moto inatisha. Chagua kutokutenda dhambi wewe, chagua kutokuzini, chagua kutokufanya uasherati, chagua kutokudanganya, chagua kutokula rushwa, chagua. Nakwambia mbele za Mungu hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Yatengeneze mambo ya nyumbani mwako, yaimarishe mambo ya nyumbani mwako, maana utakufa na baada ya kifo ni hukumu ya milele. Waebrania 9:27, maana mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu ya milele. Oh Bwana, natamani Mungu akusaidie utoke mahali ulipo. Haijalishi umekuwa kwenye wokovu kwa muda gani, lakini natamani Mungu akuinue akusaidie utoke mahali ulipo. Utoke mahali ulipo, mtumishi wa Mungu. Utoke mahali ulipo. Mungu yuko hapa. Mambo hayo hayaendi ni kwa sababu ya dhambi unayoiona. Njoo kwa Yesu leo. Unalo jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa. Ni kweli unajiita mhubiri, lakini ndani umekufa. Umebaki na jina tu, lakini ndani yako hayupo Bwana. Ile nguvu haipo, ile nguvu haipo, ile nguvu haipo, ile nguvu haipo. Ile nguvu ndio inayotusababisha tushinde. Ile nguvu ndio inayosababisha pepo watii. Ile nguvu ni mamlaka, lakini ukibaki na jina tu pasipo ile nguvu, ukabaki na jina tu, lakini ndani ukawa umekufa, lile jina halifanyi kazi. Lile jina linakuwa activated na utakatifu. Achana na hao wanaokushawishi ambao wakwambia ukweli. Leo nakwambia ukweli kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana atakuinua. Nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya muda huu na kwa ajili ya mtumishi wako na mtoto wako. Baba, ninakuomba kwa jina lako umtazame, umrehemu kama ambavyo umesema katika neno lako, awe mwenye kukesha, akayaimarishe mambo yaliyosalia, mambo yanayotaka kufa, maana umeona matendo yake hayajatimilika mbele zako. Wewe ni Mungu mwenye kupokea, Mungu mwenye kusamehe kwa toba na rehema. Unapenda mtu akukiri kwa kinywa chake, ndipo umsamehe aingie katika ukoo wako, umwasili na kuwa mwanao. Baba, ninamleta mtumishi wako huyu, umsamehe Bwana katika jina la Yesu. Akikumbuka wapi ameanguka, naomba ukamrehemu. Huenda magonjwa yake ni kwa sababu ya dhambi, huenda magonjwa yake ni kwa sababu ya lile jina na kule kufa ndani yake ndiko kumesababisha magonjwa, kumesababisha vilio, kumesababisha mahangaiko, kumesababisha masononeko. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana mrejelee tena, umrudie tena, umwonekanie tena katika jina la Yesu Kristo, umsamehe, umtakase. Mungu.
Naomba ninamweka mikononi mwako kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Ishi kwa hofu ya Mungu ndani yako, tembea na utakatifu. Mungu ni mtakatifu. Holiness is the habit of our Christ. Oh, hallelujah. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunipa muda wako. Mungu wa mbinguni awe na wewe.